Mote humu bila kuathiri zao. Kwa hiyo wanatembea humu, wanazunguruka hilo shamba hilo. Sasa hapa mkulima, kuna wakulima wengine hatuna maeneo. Eneo letu dogo, huna uwezo wa kufuga na kulima, lakini kwa kutumia njia hii, manake hawa tu ni kuku 700 hawa. Hawa wa chini. Kule juu mbali ya wale wa juu. Kwa hiyo kieneo kama hichi una uwezo wa kufuga kuku hao zaidi ya 1000 na, lakini chini eneo jingine ukatumia kwa kilimo na ukapata mazao, ukapata fedha kwa kutumia eneo hilo hilo dogo. Hata robo yake haikufika hii.
Hawa broiler layers.
Hawa ni vijogoo wale wanaotupwa kwenye kutotolesha layers. Sasa hawa ndo wale wa zamani walikuwa wanachomwa hawa. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunachukua na kuwafuga.
Wanatumia muda gani mpaka kutoa?
Hawa ni miezi 6.
Okay.
Hawa vijogoo miezi 6. Hawa bado kidogo. Hapo mmoja mmoja ndo anaanza kuwika sasa hivi hawa. Wa mayai.
Sasa ukienda kwenye mabanda ya watu
kuna 28,000, kuna 25,000. Mtoe kuku mmoja.
Wana miezi 2 na wiki 2.
Mazao ya matunda, tuna mpunga, tuna kila kitu. Kila ambacho kinaota Zanzibar basi je kita. Mayai tuna sehemu mbili kubwa, ni Upenja pamoja na Kama. Lakini tunafuga nyuki. Chimbe chimbe. Nini asali dawa?
Chimbe chimbe ni kwenu nyie?
Asali ngoja. Nitakuja kununua.
Yes, haya kambi zetu hizo kubwa ndo kambi ambazo tunazilima sana hivi mboga mboga hizi. Bambi Kimu, Bambi Matola.
Kitunguu cha Zanzibar?
Zanzibar kinakubali kitunguu, tunaweza kusema hata kuliko Tanzania bara.
The best Zanzibar.
Best.
Ile flavor yake ya kitunguu cha Zanzibar kiko kikali sana.
Sasa tumebarikiwa mambo mengi.
Na maeneo ya Bambi kinakubali sana.
Nakumbuka katika miradi yetu mingi ambayo imejengwa JKU ameshiriki kikamilifu, ikiwemo soko la Mwanakwerekwe, lakini na vile vituo vya wajasiriamali. Nakumbuka tulishiriki kwenye ujenzi na miradi mingine mingi. Kwa hiyo sijui tuko kwenye transit kutoka katika kule tulikokuweko, lakini tunafanya kazi vizuri. Na niwashukuru na kuwapongeza kwenye suala zima la Nane Nane. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Mimi tokea sijakuwa waziri wa kilimo tulikuwa tunakuja tunatembelea, lakini maeneo ya JKU yanaonekana yako vizuri. Hamkuwa mkilalamika hata baada ya changamoto za hapa na pale, mmekuwa mkisimama imara. Mmefanya Nane Nane kuonekana kuwa live JKU pamoja na mafunzo. Ingawa sijaenda kutembelea katika mafunzo, lakini siku zote mmefanya Nane Nane ionekane ipo siku zote. Manake mtu akitaka kutembelea eneo hili anaweza kuja siku yote akakutana na JKU na akapata kuona nini kinafanyika. Tuna mpango wa kubadilisha eneo hili na uwepo wangu nitazingatia sana uwepo wa vikosi vyetu hivi. Pamoja na kwamba linakwenda kuendelezwa, lakini wale uliokuwa nao mapema Basi usiwaache nyuma baada ya kusonga mbele. Nadhani huo pia ndio utaratibu wa jeshi. Lazima tusonge mbele kwa pamoja. Kwa sababu eneo hili litakuwa na garden ya kisasa ambayo itaonyesha vitu vingi kama ambavyo vipo hivi sasa, lakini vitakwenda kuwa kitaalamu zaidi, lakini kwa umahiri zaidi, lakini pia kwa tija zaidi. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira kwanza ya mashirikiano, hasa kwa hivi vyombo vyetu viwili ambavyo siku zote mmeweza kutufanya tuendelee kuonekana. Lakini kazi ambayo mmeifanya katika eneo lote ambalo mmepewa, mmeifanya kwa ufanisi mzuri. Kilimo, mifugo, viwanda pamoja na mengine yote ambayo mmeyafanya yanaonekana. Na kazi yenu inaonekana. Niwashukuru kwa kunitembeza.
Eneo hili tuko toka kuanzishwa maeneo maonyesho, sisi ni washirika wakubwa katika haya maonyesho. Tunashukuru kwa mashirikiano yenu ambayo mnotupa sisi kama JKU, tunashukuru sana, na sisi tunakuahidi tutakuwa mstari wa mbele katika kuendeleza haya maonyesho, na kila mwaka tutakuwa tunaboresha. So mwaka jana tulikuwa tuna maboga yale yalinawiri vizuri sana. Kwa hiyo sisi kila mwaka tunakuwa tunabuni kitu chengine, kwa sababu tunaamini ni maonyesho, na maonyesho wananchi wanatarajia kwamba kuja kujifunza mambo mbalimbali. Kulima si lazima uwe na shamba kubwa, hata ukiwa na kijieneo kidogo tu unaweza ukalima mheshimiwa. Kama ulivyoona eneo la kuku pale, unaweza ukafuga na ukalima eneo hilo hilo. Kwa hiyo mara hii tumesema tuje tuwaoneshe wananchi kwamba hata kama atakuwa ana eneo dogo anaweza kulima na anaweza kufuga. Pia tumeona mheshimiwa, umeona nadhani eneo la kufugia kamba, utaalamu ule tunawafundisha wananchi, na tunashukuru wananchi wengi sana wanakuja wanajifunza na wanauliza maswali na wanajibiwa. Kwa imani yetu wananchi na wao watabadilika, wasisubiri tu kuona kwenye vyombo vya habari au kusikia tu story kutoka maeneo mengine, lakini kumbe na sisi tuna uwezo wa kuyafanya yale mambo. Kwa hiyo wananchi wayachukue na wayafanyie kazi. Kamba wale tunafuga kwa maji ya chumvi, nadhani umeeleweshwa kule na umeona. Kwa hiyo na nao wananchi na wao wafanye kama kile kitu. Kwa sababu hata mheshimiwa wetu Rais Daktari Hussein anahimiza sana kwenye maeneo ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo na sisi JKU tuko sambamba kumshika mkono na kuzidi kuyaboresha yale maeneo ya uchumi wa bluu. Mwanzo tulikuwa tunaweka tu vifaranga, tuna vya samaki, tunaweka kambare, lakini tukasema hivi vifaranga walikuwa wanakuja wananchi wanauliza vinazaliwaje? Kwa hiyo tukasema wananchi wajue kwamba dume kumbe ndo anaotema yale vifaranga. Kwa hiyo walikuwa wanashangaa sana, lakini kila maonyesho yakizidi tunazidi kuboresha na wananchi wanazidi kujifunza. Hata hapa kwa mama mlezi nadhani umepita mheshimiwa, umeona vyakula vyetu vya asili, pana mpaka togwa hapo.
Pita nadhani nimeambiwa nimechelewa kidogo. Nimeambiwa nimechelewa vyakula, lakini tutakuja tena.
Havikai kwa sababu wa maofisini kifika muda wanatuma wanakuja wanachukua, kwa sababu washazoea kwamba nane nane wewe nenda JKU utapata vyakula vile vya asili. Lakini kwenye eneo la kilimo, mwalimu wetu wa kilimo tunaye hapa na anawafundisha vijana, na tunashukuru vijana wanaotoka wengine huwa wanaenda kuendeleza ile fani. Na kwenye mifugo sana kwenye makambi yetu huwa tunatumia vijana moja kwa moja ndio tunawafundisha.
Haya, sisi tuendelee kufanya.
Haya, karibu tena mheshimiwa.
Katika elfu moja tutapata watano watakaoelekea, wengine watasubiri ajira, lakini naamini kila siku tunapokwenda tukiendelea kuwapa.
Elimu.